Basi Juma alipoamka kutoka kuzimia akataka afanye kitu kibaya kwa Awadhi na Grace. Juma akasema kwamba Grace, kiukweli nilimtumia Juma kukuambia kila kitu kuhusu mimi na ninakupenda. Lakini pia Juma, unajua jinsi gani nampenda Grace, lakini leo hii unakuwa naye. Basi Awadhi akamwambia Juma, mimi sio kosa langu, lakini Grace amenipenda. Kabla Awadhi hajamalizia kuongea, basi Grace akamwambia Juma, nampenda sana Awadhi kiukweli, na nimetokea kumpenda, naomba tu hutuache na mapenzi yetu. Na Grace akatoa maneno ya shombo kwa Juma. Basi wote wawili wale, Grace pamoja na Awadhi, wakaondoka. Juma akabaki chini akiwa analia kwa huzuni, akawa anarudi nyumbani. Basi Awadhi alikuwa anaishi peke yake. Siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana kwake. Basi alienjoy na mwanadada yule ambaye anaitwa Grace. Na kiukweli Grace alikuwa ni mrembo na mdada mzuri sana kijijini pale, kwenye kijiji kile ambacho kinaitwa Tushikamane. Basi Grace akalala kwa Awadhi mpaka asubuhi. Juma akusita na akaamua kufuta kinyongo chake na Awadhi. Akajipa moyo na ule msemo ambao wanaume hawagombani kisa mwanamke. Basi asubuhi na mapema Juma akawa anaelekea kwa Awadhi. Alipofika nyumbani kwa Awadhi anagonga hodi. Ghafla alisikia sauti ya mwanamke akiitikia karibu na Grace akatoka kumfungulia Juma, huku Grace amevaa kanga moja. Na kwa jinsi umbo lake lilivyokuwa limejichora, basi Juma akaendelea kuumia. Wala kutaka kuongea chochote, akaondoka akaenda kwao. Basi maisha na mapenzi ya Grace na Awadhi yakawa yamedumu sana. Kila mtu kijijini aliwaona, na watu wengi walionea wivu sana Awadhi kwa kummiliki mwanamke ambaye ni kila ndoto ya mwanaume kumpata. Siku hiyo Juma akiwa katika mihangaiko yake akakutana na mwanamke mrembo zaidi. Ilikuwa ni Juma amekaa chini ya mti amejiinamia. Basi yule mwanamke akamwambia, usiwe na mawazo, najua una mawazo kisa Grace. Juma akamwambia, unajuaje? Akamwambia, mimi najua, lakini nitakupa raha mpaka utafurahi. Na mwanamke yule alikuwa ni mgeni, alikuwa anaitwa Ana. Alikuwa ametoka huko Dar kufika pale kijijini. Ana alikuwa ni mwanamke mwenye pesa, alikuwa ni mzuri, alikuwa na nywele ndefu, lakini pia Ana alikuwa na umbo zuri zaidi ya Grace. Na mwanamke yule alikuwa ana gari aina ya IST. Na pale kijijini ilikuwa gari moja tu ya mwenyekiti wa kijiji pamoja na yeye Ana ambaye ametoka Dar. Basi na yeye pia Juma akawa anaishi na Ana. Basi Ana akawa anatumia muda wake kuwa na Juma, na Ana alimpatia kila kitu Juma ambacho anakitaka. Siku moja Ana alimwambia Juma, twende uwanja wa mpira. Akamwambia kuna nini? Akamwambia twende. Walipofika pale, Ana akamwambia Juma, ninaomba nikufundishe gari mpenzi wangu. Juma alishikwa butwaa kwa furaha nzito sana ambayo ipo moyoni mwake, na hakuwahi kutarajia kama ataweza gari au itatokea siku ambapo ataendesha gari, kwa kuwa Juma maisha yake alikuwa ya dhiki sana. Basi ikawa kila siku kwa siku tatu Juma akawa ni dereva mzuri sana wa gari. Muda mwingine Ana alipokuwa nyumbani, Juma alikuwa na gari anatembea nalo mtaani. Siku moja Juma yupo mtaani na gari, akawakuta Awadhi na Grace wapo wakitembea. Basi kwa mbwembwe na nyodo, Juma akawapigia honi sana. Wakashtuka, huyu ni nani anatupigia honi? Awadhi na Grace wakaenda wakamkuta Juma. Juma kwa madaa akawaambia, Naomba niwasaidie lift. Wawili wale wakaemwa, lakini pia ilikuwa sio kawaida wanakijiji kupanda gari. Basi walipanda gari, Juma akawaendesha akawafikisha mpaka kwao. Punde ambapo walikuwa wanataka wamshukuru, Juma akaondoka kwa kasi. Basi siku nyingine kulikuwa na mechi ya mpira kijiji cha Muungano pamoja na kijiji cha Tushikamane. Juma na Ana walipanga waende huko, lakini pia Grace na Awadhi wakienda huko. Basi walipofika, Juma na Grace wakaanza kuangalia mpira pale, na watu na kijiji wengine wakawa wanawaangalia pia, kwa kuwa Grace ni mwanamke mzuri. Lakini pia Juma na yeye na mpenzi wake Ana wakaenda wakiwa na gari lao. Basi walipofika pale, watu wengi waliwashangilia na wanakijiji, hasa hasa vijana, wakawa wanasema bosi, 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 wakiwa wanamshangilia Ana, maana alikuwa ni mwanadada tajiri na ni mrembo. Basi Awadhi na Grace wakashangaa, huyo ni nani? Wakigeuka wanamuona Juma yupo na mrembo mzuri ambao hawakuwahi kumuona kijijini pale. Basi Awadhi akaanza kuumia na Grace pia akaanza kuumia, na watu wote wakaanza kuwashangaa wawili wale, yani Ana pamoja na Juma. Basi kadri muda ulivyozidi kwenda, kila mtu akatoka na stori pale kwamba kuna mdada mzuri na mrembo ambaye anaishi na Juma. Basi muonekano wa Grace ukawa kidogo umefunikwa na umegubikwa na yule Ana, mdada kutoka mjini ambaye yupo fiti kila idara, na mdada ambaye ana pesa alafu pia ni mrembo. Basi siku moja asubuhi, siku ya Jumapili, Awadhi alikuwa na Grace wake kama kawaida. Ikafika kipindi Grace kumbe alikuwa na mwanaume ambaye anampatia fedha na kila kitu. Basi siku moja, na siku hiyo ambayo ilikuwa Jumapili, Awadhi akafuma SMS za mapenzi katika simu ya Grace. Ndipo hapo wakaanza kugombana na kuachana. Walipokuja kuachana, Awadhi akawa anajiuliza mwenyewe, nimegombana na rafiki yangu kisa huyu mwanamke, ngoja nirudi kwa rafiki yangu. Lakini alikuwa anapotaka kurudi kwa rafiki yake kumuona, bahati mbaya aligongwa na gari njiani. Basi akapelekwa hospitali bila yeye kufahamu, maana alikuwa ashapoteza fahamu. Ndipo baadaye akaiona sura ya Juma kwa mbali kipindi anapata fahamu, na aliumia sana Awadhi. Akakumbuka urafiki wake na Juma. Basi hapo Awadhi alipata mshtuko mkubwa sana na kuparalyze. Lakini baadaye madaktari wote wakamchukua vipimo Awadhi na kujua matatizo mengine ambayo anayo. Basi Awadhi akagundulika ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Alipoambiwa Awadhi magonjwa na maradhi yake, akaanza upya na akawa anaumia sana. Mawazo yalisonga kichwa cha Awadhi, akawa ni mtu kama aliyotupwa kwenye dimbwi ambalo lina nyoka wengi na siafu. Awadhi aliumia, akasema, Juma kila siku aliniambia kwamba Grace ndiyo mwanamke wa ndoto zangu, lakini sikumsikiliza na sikumpa nafasi na hatukuwahi kupima. Kweli majuto ni mjukuu.